Yaliyokuwa ya kweli na tuseme maneno yaliyokuwa sawa, maneno yanayoziba mianya. Yaani mfano shekhe hapo wakati anaozesha, ile kauli ya kukuozesha inatakiwa izibe mianya, kwa sababu ndoa ni mkataba. Maneno yale ya kimkataba yawe ni maneno ya kisheria ambayo yataonesha kwamba hapa kuna ndoa, bila kuwepo maneno ambayo inaweza ikasemekana kwa maneno haya hakuna ndoa. Miongoni mwa maneno hayo ni pale anaposema ninakuozesha binti yangu, na isiwe tu binti, umtaje kabisa fulani binti fulani, kwa sababu ukisema nakuozesha Fatuma haijatosheleza kuwa ni kauli ya kufungisha ndoa isiyoacha mianya, kwa sababu akina Fatuma wako wengi. Ni Fatuma yupi sasa uliyemwozesha? Lakini ninakuozesha Fatuma binti yangu, hii ni kauli inayofunga, sababu bwana, mwanya au kutokutoa mwanya wa kuleta ujanja ujanja baadaye. Na kauli ya kufunga katika ile ijabatun wa kabul. Je, umekubali kumuoa fulani binti fulani? Naam, nimekubali kumuoa fulani binti fulani. Ni kauli zinazofunga. Baada ya kukamilika taratibu hizi, hiyo ni ndoa. Hiyo ni ndoa inayotambuliwa kisheria. Sasa mtu mwanamke na mwanaume wanaweza wakaishi pamoja katika maisha yao, katika maisha ya mke na mume. Mtanuia radhi kidogo. Katika maisha ya mke na mume, sawa bwana, mwanaume anatakiwa amjali mkewe, kwa sababu hakuna lugha wala kitendo anachoweza kukielewa mwanamke kwa urahisi kama kujali. Ndio inayoonyesha kwamba unampenda. Yaani mwanamke anahisi mapenzi ya mumewe kwa kumjali. Kadiri unavyomjali mwanamke ndivyo anavyotambua mapenzi yako. Mwanamke anampenda, anataka mwanaume wa kumjali kabla ya kumpenda. Umeelewa? Yaani ukikutana naye barabarani, naomba namba yako ya simu, nakupenda, natamani nije nyumbani kwenu. Ah, sawa. Mkibadilishana namba, baadaye utaona umebipiwa. Pwi! Alafu unapigwa mzinga. Sio kwamba mapenzi ni biashara. Pale anataka hivi, kabla ya kumpenda aone unamjali. Ndio, kabla ya kumpenda unamjali. Kwa ile mizinga huwa ina kwake anatafsiri kujali. Halafu usiwe na kazi. Yaani maanake ni kwamba mkishaanza kuchati, ukipotea dakika mbili, amekutumia message alafu dakika mbili hujaijibu, unakutana na message 10 na nyingine inakwambia usiku mwema wakati ni saa 6 mchana. Si ndivyo au? Kwa nini? Kwa sababu anapenda umjali. Kwa sababu kwa kujali ndio anahisi unampenda. Na kuna wakati mwanamke anaweza kulalamika mumewe hampendi. Kwa nini? Anakwambia siku hizi hanijali, yeye yuko busy tu na watoto wake. Inafika mahala wewe mkeo, kwa sababu unawajali sana watoto wako na umepunguza kidogo kumjali yeye, anahisi na mapenzi hakuna, au sio? Kwa mwanamke anataka umjali, Sheikh. Halafu mwanaume ukimjali sana unamkera. Lazima wanawake waelewe, ukimjali sana mwanaume unamkera. Si nyinyi mnapenda kila wakati upigiwe simu tu, ndio my love, ndio, kwa kweli napendwa jamani. Haipiti dakika mbili nimepigiwa simu. Wewe ndio, si ndio unapenda hivyo? Lakini mwanaume ukipiga simu mara mbili kila baada ya dakika 10 unamkera. Unamkera. Uongo, si nyinyi ndio wanaume? Sasa huyu mwanamke vipi? Hapana. Mwanamume anataka umtii tu. Onyesha unyenyekevu, onyesha kumjali. Hai, onyesha kunini? Kumtii. Mnyenyekee na umtii. Haya ndio yanayoweza yakajenga ndoa. Yanapokosekana inatokea mgogoro. Ukimaliza kusali isha, rudi nyumbani mapema. Nani mwingine? Ukikaa kwenye kahawa muda wote anakuambia hammalizagi tu mazungumzo, hamkumbuki nyumbani. Sawa bwana? Wala hakuna lile swala kwamba tumeshakaa miaka 20, 30 basi, hapana. Haya mambo yatajenga mapenzi, na mkipendana mnaambukizana tabia. Mkishakaa kwenye ndoa mkapendana, mnaambukizana tabia. Mwanamke huwa anaweza akaiga tabia ya mumewe kwa haraka zaidi kuliko mwanaume kuiga tabia ya mkewe. Ukiwa mwongo mwongo sana, mkeo atalazimika kuwa na yeye mwongo kwa kuutetea uongo wako. Si ndivyo? Umedaiwa, kaja anayekudai unamwambia waambie hawapo. Hapa hatakuwa mwongo. Analazimika sasa kuutetea uongo.
Na tabia hiyo ndio itakayokuwa inairithisha familia. Nimalizie tu, wanasema kuna bwana mmoja alimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ja'alni kadhaba, yaani Mwenyezi Mungu nakuomba unifanye kuwa muongo sana, sio muongo tu, muongo sana. Siku moja akakaa akaambiwa, katika mtaa huu bwana kuna jamaa kwa uongo hatujawahi kuona. Akaambia haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mimi ndio niliyemuomba Mungu. Unajua sio rahisi, watu wanaomba riziki, wanaomba mapenzi. Hata ukienda kuoga dawa njia panda unaomba uwe muongo? Hapana, si ndivyo bwana? Haiwezekani mtu katika maisha yake na kwenye sala aombe kuwa muongo. Kwa hiyo yeye anaamini ni wa kwanza kwa uongo kuliko mwingine. Jamaa nikamwambia acha wewe, hakuna anayemfikia huyu. Yule bwana akasema twendeni mkanionyeshe. Wakachukuana 1 2 3 mpaka nyumbani pale. Hodi karibu, hodi karibu. Sauti ya mwanamke akafungua mlango. Habari yako nzuri. Mumeo yupo? Akasema hapana, mmechelewa kidogo, mmepishana naye kama dakika 2 hapa. Wamekuja malaika kumchukua, wameenda kunyanyua mbingu kule ilikuwa imeanguka. Unaelewa sijui? Mwanamke anasema mmechelewa, mmepishana naye huyu bwana dakika 2, malaika wamekuja kumchukua kwenda kusaidiana nao kunyanyua mbingu imeanguka. Yule jamaa aliyesema kwamba mimi namuomba Mungu niwe muongo akasema kwa kweli nimeridhika, twende. Maanake kama mwanamke ndio muongo kwa kiasi hiki, huyo mwanaume ana hali gani? Nimeridhika na matokeo. Kazi yangu ya pili inshallah, nilikuwa nimeambiwa hapa msikitini kwetu Mabambasi. Sawa bwana.